Tabora, karibu Toronto.
Familia zimevunjika kwa sababu watu wanaangalia. Umeona mikono yangu? Ehe. Mtu anakaa anaangalia, tunaita pornography. Akitoka hapo anaenda kubaka mwanaye. Hivi unafikiri ni hali ya kawaida mtu kubaka mtoto wake? Mimi ni counselor by profession. Nimepata watoto wananiambia baba amenitongoza kabisa, baba amenidhuru. Ulimwengu wa sasa hivi. Na moja ya sababu imechangia ni utandawazi. Tumepoteza maadili, kila kitu kiko wazi na tunafikiria tuna haki ya kukitazama, kukiangalia na kukisikia. Changamoto nyingine ni elimu ndogo kuhusu ndoa, familia na malezi. Kwa mfano, kuna mtaalamu mmoja alisema kuna aina tatu za malezi, mwingine akaja kaongezea ya nne. Sasa ngoja nichukue zile aina tatu za malezi. Kuna malezi yanayojenga, alafu kuna malezi ya kimabavu, alafu kuna malezi yasiyojali. Huo ni mfano tu wa changamoto, si inasema elimu ndogo kuhusu ndoa, familia na malezi. Sasa nimeenda kwenye malezi. Kuna mzazi anaweza kufikiria kwamba yuko analea vizuri kwa kumpa mtoto malezi yasiyojali. Malezi yasiyojali ni yapi? Usinigusie mwanangu, mimi ndio najua maumivu niliyoyapitia. Hey, baby, sijui nini, bembeleza mtoto, kila anachotaka unampa, kila siku 500 ya kula pipi, sijui. Hey, unatengeneza bomu. Ila wewe unasema mimi niliteseka, sitaki mwanangu afanye nini? Ateseke. Una nia njema, ila umekosa elimu ya malezi yanayojenga. Malezi yanayojenga ni malezi ambayo yana balance. Umsikilize mtoto, lakini anapokosea umkane. Na ukimkana tena usipitilize, kwa sababu ukipitiliza utaenda kwenye malezi ya kimabavu. Sasa kukata mstari hapo kutoka kwenye malezi yasiyojali na kubalance, ili usiende kwenye malezi ya kimabavu, ili uweze kutoa malezi yanayojenga, hapo kunakuwa na kazi. Lakini ukishagundua tu mahesabu yake ni kazi rahisi, na watoto wanasoma tu sura. Mimi nalea watoto wengine wakubwa kabisa hadi miaka 19. Jana nilikuwa na binti mmoja ananiangalia kwanza, sister leo anasomekaje? Nikamwona ananisoma. Yaani yeye ameact yuko hoi, anaumwa sijui yani si unajua adolescence. Pressure sijui imepanda sijui nini. Ananisoma kwanza, angalia yani alivyo act vile mimi tamchukuliaje. Nikamwambia sasa leo hamna kukubembeleza. Simama. Simama tuone kama unadondoka. Simama, akasimama. Wenzake wakashangaa, walikuwa wameshanyanyua. Pale ningefika nikasema, jamani yuko hoi, leteni gari tukimbize nani. Na yeye ndio huko huko anapitiliza. Kwa hiyo lazima ujue mahesabu na tabia za mtoto. Kila mtoto ujue tabia zake na ujue jinsi ya kumuhendo au jinsi ya kumchukulia. Lakini pia na umri na kadhalika. Elimu ndogo kuhusu ndoa, familia na malezi. Kwenye familia, kila mzazi ana jukumu lake kwenye malezi. Lakini pia hata kama mzazi mmoja yuko mbali, ajue kwamba umbali wake na familia unamdhuru mtoto. Lakini pia kuna majukumu kwenye familia ya baba, ya mama na ya mtoto mwenyewe. Je, kila mmoja ametimiza wajibu wake? Kwa hiyo hapa natoa tu kwa ufupisho changamoto ya ndoa, familia na malezi. Lakini tuna changamoto nyingine ambayo imetoka ni ya familia na imekuwa sasa ya kijamii. Kuna ongezeko la watoto wa mitaani. Hiyo ni changamoto ya malezi. Tukiwa na malezi bora, jamii ikiwa inalea, kwa nini tuwe na watoto wa mitaani? Alafu hilo neno huwa mimi linaniuma sana sana. Yaani tunawezaje kuwa hata na neno eti watoto wa mitaani? Au nao kuna baadhi yao ninawalea. Nimejifanya rafiki yao. Hapa Tabora ni wengi, ni wengi, wengi, wengi sana. Kwamba ubizi wa maisha, utafutaji wa kiuchumi umetufanya wazazi tukose muda wa kuwa na watoto na wa kuwalea kikamilifu, halafu tukachukua jukumu hilo tukawaachia wadada wa kazi. Inasikitisha sana pale ambapo mtoto anamkataa mama yake alafu anamkimbilia binti wa kazi. Na baadhi ya kina mama wanapata hasira kweli, wanaanza kuadhibu mabinti wa kazi, lakini kwa saikolojia ya mtoto, mtu muhimu kwake ni yule ambaye yuko karibu naye muda wote. Na hata kisaikolojia kuna theory moja inaitwa attachment theory. Tena ilifanyiwa utafiti huko Afrika, ambapo mtoto lazima apitie stage ya kujishikamanisha na mtu mmoja ambaye tunasema ni significant figure, mtu muhimu mmoja katika ukuaji, hasa katika kipindi cha mwaka 0 hadi miaka 2. Kwa hiyo pale anapojishikamanisha na binti wa kazi zaidi ya mama au baba, hapo kunakuwa na kasoro. Changamoto ya pili, katika ulimwengu wa sasa hivi malezi ya mzazi mmoja nayo yamekuwa makubwa sana. Ni changamoto tunaweza tusiitatue kiurahisi, lakini ni vizuri kuifahamu. Malezi ya mzazi mmoja. Watoto wengi wamejikuta wanaishi na mzazi mmoja na hasa mama. Nilikuwa na shirika la Caritas, kuna mradi unatekelezwa Uyui unaitwa Single Mothers.
Nikaenda kule nikaguswa sana, kwa sababu nimekuta kijiji kimoja kile pale baada ya Magiri Isikizia, wanawake 52 wote wamekuja kukutana na sisi, nusu yao wananyonyesha, alafu wote ni single mothers. Unajua hiyo maana yake ni kijiji hicho tu, alafu wanawake 52 wote ni single mothers, alafu nusu wananyonyesha. Yaani maana yake kwenye kile kijiji, kwa mahesabu ya haraka haraka, inawezekana tu kwamba kila mwanaume kwenye kile kijiji ana side dish. Tumeelewana, si ndio? Yaani ana mwanamke wa pembeni mmoja au wawili, kwa sababu wale 52 wangepataje watoto? Sasa hiyo ni changamoto kwenye jamii yetu ambayo tunapaswa nayo tuiangalie kwa jicho la pili. Haiwa affect tu wale ambao wanalea peke yao, lakini hata yule mama na baba ambaye ana wengine kule pembeni. Sasa kikubwa ni kwamba tukitoa elimu, hawa wazazi wanaolea peke yao na wao wakatambua kwamba mtoto kawaida anapaswa apate malezi sehemu zote mbili, lakini mimi ambaye ninalea peke yangu napaswa nijue faida na hasara za kulea peke yangu kwa mtoto, sio kwangu peke yangu, kwangu nazifahamu, lakini kwa mtoto. Lakini changamoto ya tatu kwenye malezi katika ulimwengu wa sasa hivi ni utandawazi. Na utandawazi kwa kifupi kabisa tunasema kwamba ulimwengu umekuwa kama kijiji. Na tukisema ulimwengu umekuwa kama kijiji tunamaanisha nini? Kwamba wakati niko hapa Tabora muda huu ninaongea, unaona hao watu wameshanimulika hapa mbele. Sijatoka hapa, nimesharushwa hadi Amerika. Si kijiji hicho, yani taarifa inawafikia watu kwa urahisi ndani ya muda mfupi. Kuna mawasiliano ya hali ya juu. Sasa katika utandawazi kuna teknolojia, na ndani ya teknolojia kuna mifano, kwa mfano ya simu. Ukija kuangalia saikolojia ya malezi na saikolojia ya ukuaji na saikolojia ya watoto, kuna mambo ambayo mtoto kwa mfano wa miaka 2 hapaswi kuyaona au kuyasikia. Mtoto tuseme kijana wa miaka 12 hadi 18, kuna mambo pia hapaswi kuyaona au kuyasikia. Lakini dunia sasa hivi imeweka wazi, kila kitu unaona, kila kitu unasikia, kila kitu unafanya, kila kitu ni haki yako. Hiyo ni hatari kubwa sana katika malezi. Na baadhi ya wazazi wamejitahidi kuambia, msishike simu, sijui usiangalie TV, usifanyaje. Watoto wana akili sana, wana akili sana. Kiasi kwamba sasa hivi tunapaswa tutengeneze mfumo wa kulea jinsi ya kutumia simu, kulea jinsi ya kutumia TV. Yaani ile kwa mfano adolescents au vijana wanaopevuka, ukimwambia usifanye ndo anaenda kufanya, kwa sababu umri wake haumruhusu. Yaani wewe ukimwambia usifanye, unamtengenezea appetite au hamu ya yeye kwenda kugundua kwa nini ananiambia nisifanye. Kwa hiyo malezi ya kijana huyo yanataka wewe mzazi, mimi mzazi, tukae na vijana wetu tuseme, ukifanya hiki matokeo yake ni haya, hiki kitakufikisha huku. Kwa hiyo kwa mfano mimi pia ni mdau sana wa stadi za maisha kwa vijana, na kwenye stadi za maisha tunasema hivi, nitasema kwa Kiingereza alafu nitatafsiri na kwa Kiswahili. Stadi za maisha zinafundisha the how of doing things, ni jinsi gani kijana aweze kufanya vitu. Lakini mfumo wetu wa elimu na malezi, baadhi yetu tunafundisha tu, hatusemi how, tunatoa tu maelekezo, tunatoa do's and don'ts, mambo ya kufanya na ya kutofanya. Sasa changamoto kubwa ya kijana ambaye tunamlea sasa hivi, anakuwa anataka umwambie, kwa mfano umeniambia usifanye hiki, anataka umwambie how na why. Usije usiku nyumbani, kwa nini? Kisha kwenye usije usiku usikukute mitaani huko, anataka ajue kwa nini. Sasa hivi wewe ni kijana, unajua sasa hivi umeshakuwa binti, ulimwengu umetoa macho, uwe mwangalifu. Hajaelewa. Awe mwangalifu aje. Kwa hiyo ile changamoto kwenye utandawazi, watoto pia wanapaswa tuwaelekeze kwa kutumia mfumo wa kuambia ni jinsi gani wafanye vitu na kwa nini wasifanye vitu. Lakini tugundue pia kwamba kwa kifupi kabisa, kwa sababu hili tunalielewa sana, teknolojia imetuletea mambo mengi na madhara makubwa, na hata watu wazima.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.